Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Simba hiyo kimataifa, hatimaye tumeweza kushuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi siku ya leo katika dimba la Mkapa kimeweza kutoa burudani safi, ambapo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kuweka rekodi ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la mabingwa barani Afrika katika misimu miwili mfululizo, ambapo tuliweza kushuhudia katika msimu wa mwaka 2018-19 kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kufuzu mashindano hayo katika hatua ya makundi. Ifahamike kikosi cha Wekundu wa Msimbazi siku ya leo kilikuwa dimbani katika uwanja wa Mkapa wakicheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Platinum kutoka Zimbabwe. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Pongezi nyingi ziende kwa mwalimu Steven Vandenbroeck kwa kupanga kikosi safi ambacho kikosi hiko kimeweza kutoa mpira sambusa, mpira biriani, mpira nyama, na tumeona mpira huo wa mwalimu siku ya leo na plani zake zimeweza kufanikisha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutinga hatua ya makundi. Fahamike tumeweza kushuhudia Simba walikuwa nyuma kwa bao moja dhidi ya Platinum, ambapo bao hilo liliweza kufungwa kule ugenini, na siku ya leo katika dakika ya 39 kipindi cha kwanza Erasto Nyoni aliweza kupata penati baada ya mchezaji anayefahamika kwa jina Shomari Kapombe kuchezewa rafu, na Kapombe baada ya Kapombe kuchezewa rafu Nyoni akapachika mkwaju wa penati dakika 39. Timu ya soka Simba mpaka half time walikuwa wakiongoza goli 1-0, lakini katika kipindi cha pili Shomari Salum Kapombe akaisaidia Simba Sports Club kupata bao la pili, ambapo tumshuhudia Larry Bwalya akipiga mkwaju safi sana na kipa wa Platinum kutema mpira kisha Kapombe kumalizia. Lakini katika dakika 91 zikiwa zimeongezwa dakika 5, mchezaji anayefahamika kwa jina John Raphael Bocco akaweza kuipatia Simba bao la tatu baada ya kumalizia pasi safi kutoka kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Bwalya, mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa na mchezo mzuri siku ya leo. Lakini katika dakika ya 95 Clatous Chota Chama akaweza kuipachika bao la 4 la Simba na kuisaidia Simba kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa kishindo. Lakini kikosi cha leo golini alikuwa ni Aishi Manula, huku namba 2 akisimama Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, huku 4 Joshua Onyango, 5 Pascal Wawa, huku 6 akicheza Erasto Nyoni, 7 Larry Bwalya, 8 Saidi Ndemla, 9 Chris Mugalu, 10 Clatous Chota Chama, 11 Luis Jose Miquissone, ambapo tulishuhudia katika kipindi cha pili mchezaji anayefahamika kwa jina la Saidi Ndemla aliweza kutoka nafasi yake kuchukuliwa na Ibrahim Ame, lakini mchezaji Chris Mugalu aliweza kutoka nafasi yake kuchukuliwa na Kagere, na Kagere akacheza kidogo tu na tukashuhudia akaweza kupata majeraha kisha nafasi yake kuchukuliwa na John Raphael Bocco. Kwa upande mwingine Bocco baada ya kuingia tumemshuhudia ameweza kuscore na kusaidia kikosi cha Simba kutinga hatua ya makundi katika klabu bingwa barani Afrika. Simba inakuwa ni timu ya kwanza Afrika Mashariki kuweka rekodi aina yake kutinga mashindano haya katika misimu miwili mfululizo, na tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi chini ya mwekezaji Mohamed Dewji kimezamiria kufanya vizuri. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeshuhudia kikosi kikicheza kabumbu safi sana. Tumeona baada ya kupata bao la pili Simba wakatuliza mpira na kuanza kucheza mpira ule unaotakiwa. Lakini pongezi nyingi ziende kwa ukuta wa Simba Sports Club ukiongozwa na Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa, wameweza kufanya kazi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia wapinzani wao walikuwa wakitumia mipira ya cross na Simba waliweza kuidhibiti, japokuwa Pascal Wawa ni mfupi, lakini alikuwa akiweza kucheza mipira hiyo. Tumeshuhudia mwalimu Steven Vandenbroeck mbinu zake zimeweza kuwini, na ile war in Dar es Salaam kweli imekuwa war, na kikosi cha Simba kimeweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 4-0. Na sasa tutashuhudia Simba ikienda kucheza hatua ya makundi, na makundi hayo yatapangwa siku za karibuni. Tutaendelea kukujuza hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako ni nani leo anastahili kuwa man of the match. Je, ni Shomari Salum Kapombe? Je, ni Larry Bwalya ama ni Clatous Chota Chama? Kwa sababu hao ndio wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi. Tuambie, bye bye.